Lissu, nipo kanisa EAGT Kinyerezi, nina watoto 6 na mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nawakaribisha kwetu Kinyerezi. Nilikuwa nasikia kuna mgeni akasema jamani mnipokee. Basi na mimi mnipokee jamani. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimeshaombewa tayari na mama mchungaji. Naomba mimi nianze moja kwa moja. Na kichwa cha somo nisema kuanzia Jumatatu hadi Jumatano kwamba ni upendo wa Mungu wa kumtafuta na kumkaribia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kichwa niliandika hata sikuwa nikikumbuka kwamba kuna kanisa linaloitwa Upendo. Kwa hiyo mimi kweli nilikuwa nasomaga pale kuna kanisa la Upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Kaja kuona kama Mungu amenitumia tu kuleta kichwa ambacho kumbe ni upendo. Hata leo nimeona hapa kwenye ibada. Nyinyi mna upendo sana. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa upendo wenu. Na Mungu wetu ni upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu tuanze kwa kusoma Matendo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Naomba tusome.
Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani anakujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilikuwa kimekwisha kuuza, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno
Hapana, imetosha. Bali Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ninachotaka kufundisha ni kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu katika utimilifu wote, hajapungua kitu hata kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangia mwanzo nilipohubiri kwamba Mungu alikuja kwenye bustani ya Edeni akamtembelea Adamu na mke wake Eva walipokuwa wamemkosea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Waliambiwa wasile matunda ya mti wa kati wa ujuzi wa mema na mabaya, wakala. Walipokula, Mungu alikuja kuwatembelea. Alipokuja kuwatembelea wakalijificha. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi nilivyosema, kichwa ni upendo wa kumkaribia mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Kumtafuta na kumkaribia. Kwa hiyo alipokosea, Mungu alikuja akimtafuta Adamu pamoja na makosa yake. Jina la Bwana libarikiwe. Pale nimeenda nimeza mengi, lakini kwa haraka kwa sababu muda unaenda unapungua. Tukasimamia mstari wa 15, 3:15 nasema naweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Uzao wa mwanamke utaponda kichwa na uzao wa nyoka utapanda kisigino. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasema uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo. Atakuja na kuponda utawala wa shetani hapa duniani, kitu ambacho kimekwisha kufanyika sasa hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wewe unaitwa umeokoka. Umeondolewa kwenye dhambi, kwenye utawala wa shetani, umeletwa kwenye utawala wa nani? Wa Yesu Kristo, Baba wetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe takatifu. Yesu ni neno. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 14 anasema naye mwili, neno akafanyika nani? Mwili. Alipofanyika mwili akaitwa Yesu. Hata Bikira Mariamu aliambiwa hivyo hivyo, utazaa mwana ataitwa nani? Yesu. Yesu ametumwa kuja kunitafuta mimi na wewe. Ni awamu ya pili ya kumtafuta mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikieleza habari ya jinsi alivyozaliwa, malaika walikuja wakatoa habari. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye wachungaji wakaenda kumwona Yesu alipozaliwa. Baadaye tukaona Ijumaa huduma ya Yesu Kristo yenye nguvu na uwezo mkuu. Kwanza kabla ya yote alijazwa Roho Mtakatifu. Na tukamwona Mungu Baba yuko pale, Roho Mtakatifu yuko pale, Yesu.
Ni mahali pachache sana unaweza kuona Mungu Baba katika nafsi tatu wako mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipobatizwa tu anasema alienda jangwani akajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema wewe uwe na Roho Mtakatifu. Ukijaribiwa huna Roho Mtakatifu utashindwa. Na wengi ambao wanashindwa, wengi ambao wana Roho Mtakatifu wanashindwa, kwa sababu unapopewa Roho Mtakatifu unapewa nguvu na uwezo wa kushinda hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Awamu ya tatu ndio inaeleza habari ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanasafiri wana Israeli walikuwa wanaona nguzo ya wingu juu na nguzo ya moto kwa mbele ikimwakilisha Mungu. Alikuwa Mungu anaonekana yuko wapi? Mbali na wanadamu. Hakuwa ndani wala hakuwa karibu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alipokuja asema Yesu anaitwa Emmanuel, ni Mungu pamoja na sisi, na nikamsimamisha. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Yesu alikuwa akitembea hivi na kuna vita nini kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa pamoja na nani? Na hawa watu wamekuja yaani kwa watu. Kwanza walikuwa wanaona Mungu mbali, lakini baadaye Mungu ametukaribia, anatembea na nani? Na wanafunzi wake, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Sasa Mungu hataki hiyo tena. Alikuwa anaenda hatua kwa hatua. Anataka akae ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Aje rohoni mwako, aiongoze roho yako katika maisha yako hapa chini ya jua hadi siku unaelekea mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni hatua ya mwisho. Mungu anatoka anaonekana mbali, Mungu amekuja karibu. Kwa Yesu amechukua mwili wa kwangu na wewe, lakini Yesu amekuja sasa, Roho Mtakatifu anakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Nilichotaka kusema kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Twende soma haraka waraka wa kwanza Yohana 5:8. 5:8. Nataka kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Waraka wa kwanza Yohana 5:8 haraka.
Neno linasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Ndio. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa ni katika utukufu wa Mungu. Yaani Mungu yupo katika Mungu Baba, Mungu Neno, yaani Mungu Neno ni Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu mwenyewe wako mbinguni wanashuhudia kila kitu kinachoendelea chini ya jua. Wewe unapofanya jambo lolote Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Mungu anafanya nini? Ona, ni afadhali na ni vizuri uwe mchungaji wako binafsi. Baba yetu mchungaji au kutembea naye kila mahali au mama mchungaji. Kuwa mchungaji wako wewe mwenyewe, jiamini, tembea na Roho Mtakatifu, tembea na Mungu, usimkosee Mungu, usimtende Mungu dhambi. Ukiwa peke yako jiamini kwamba mimi natembea simtendi Mungu dhambi. Usifuate na mtu yoyote, si wa kanisa, si shemasi, nani kiongozi. Wewe jiongoze mwenyewe, jiamini mwenyewe, kuwa na Roho Mtakatifu. Piga shetani wakati wote unapokuwa unatembea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Kwa Roho Mtakatifu hapa anaonekana Mungu Baba, Mungu Neno, Roho. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu ni Mungu katika nafsi tatu. Kwa hiyo hakuna aliyepungua hapo. Ndio maana Mungu alikuja pale bustani, baadaye akamtuma Yesu, sasa ametuma Roho. Na kwa nini ametuma Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu. Kuna ahadi ilitolewa na Yoeli. Anasema itakuwa siku za mwisho nitamimina Roho wangu kwa watu wenye nini? Wenye mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa nini? Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Sema Mungu ni wa ajabu. Ni wa utaratibu. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, twende Matendo 1:8. Mungu ni wa utaratibu.
Matendo 1:8 neno linasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Wayahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndio. Ndio. Soma hapo hapo juu 4:5.
Ngapi?
Hapo 4:5.
4:5.
Hapo hapo. Hapo hapo nani hiyo hiyo Matendo. 1 1 4 4 5.
1:4 neno linasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatiza kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
Yesu wakati anaondoka kurudi mbinguni, akamwambia tulieni hapa, mtapokea ahadi ya Baba niliyoeleza mimi, na ahadi yenyewe imeelezwa mpaka kwenye Yoeli kule ilikuwa nasema mtapokea Roho Mtakatifu siku siji. Jina la Bwana barikiwe. Yesu alikuwa anajua kwamba hawa watu watazaliwa mara ya pili rohoni. Jina la Bwana barikiwe. Na wakizaliwa rohoni wataishi milele rohoni. Mwambie mwenzako uishi rohoni. Yaani huko ndiko unakotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ishi rohoni. Roho Mtakatifu anapokuja akifunika roho yako, anaipa nguvu, anaipa hekima, anaipa maarifa ya kuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe takatifu. Anapokufunika roho yako, alafu unaongozwa kuishi maisha matakatifu hapa duniani, kuwaza na kunena kwako na kunatoka rohoni. Roho inampa ujumbe roho. Ukipewa roho inaenda kwenye akili zako, akili yako inapeleka kwenye mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Na niruhusu. Mtu anakuwa na pepo na kwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Pepo anapokuja yule anamhisi, yani anamteka nyara, anamwambia hey, shut up. Nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Anateka over yule pepo, na hiyo pepo haelezi ya mbinguni, anaeleza duniani hapa tu, wala haelezi mbinguni hata kidogo. Anaanza kuambia ushawishi, wewe fanya kitu fulani. Kama amekutana na kupeleka fanya kitu fulani. Na unayofanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Pepo hawezi kuelekeza kufanya mambo ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaondoa ile roho yako na kama hivi. Unatolewa kutoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko ndani yako sasa, anaongoza roho yako kama nilivyokuwa nakwambia jamaa. Na anakuja hapa ili akae milele. Siku zako zote hapa chini ya jua. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ambao hamkuwepo siku ile kusema wana walipokuwa wanaondoka, kulikuwa na nguzo imetangulia. Nyingine ya wingu huko juu, watu wa mchana, wakati wa usiku ni nguzo usiku. Anasema wasafiri wakati wote na watia nuru. Ilikuwa anasema yuko pale wakati wote. Unaona? Kwa hiyo hata Roho Mtakatifu hajaondoka unless wewe umefanya nini? Umemuhusu, kwa sababu yeye naye unaweza kumfanyia mambo ambayo akaondoka kwa pacha. Roho Mtakatifu amekuja akae na wewe milele. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa sababu wewe umezaliwa rohoni. Sababu ya kuleta Roho Mtakatifu, kwa sababu sisi kanisa ni watu waliozaliwa rohoni. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tunaongoza sala tu hapa. Ni watu waliozaliwa mara ya pili rohoni. Anapokuja anatupa nguvu ya kushinda nguvu ya shetani. Shetani anajua. Niseme nisiseme? Mnaniruhusu? Wengine hawataki niseme. Mbona mmenyamaza?
Sema.
Satan is a spirit. Shetani ni roho. Nani anamuonaga shetani hivi mitaani huko hivi, aone hivi shetani yule pale? Tunaona yale matendo yanayofanywa ndani ya watu. Jina la Bwana barikiwe. Sasa kama ni roho, hivi utaishindaje? Ndio maana Paulo akasema hatushindani vita vya nyama na damu, isipokuwa na falme na mamlaka na wakuu wa giza, majeshi hayaonekani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akamleta Roho Mtakatifu. Wakati wa huone Roho Mtakatifu anamuona shetani vividly, anamuona kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Ukiona Roho Mtakatifu anaona kila kitu. Bwana Yesu asifiwe takatifu. Tena hata mipango ile ya kuzimu inayopangwa, hili ni andiko. Twende haraka. Soma nani? Waebrania 4:12. Twende mpaka 13. Tafuta haraka. Andiko. Hakuna kitu kimefichika kwa Mungu wetu. Hata kwa Yesu Kristo.
4:12 neno linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya mioyo.
Na mpaka 13. Ndio. Ndio. Ndio.
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye.
Kiumbe. Twende. Kwake na kufunuliwa machoni pake ambaye amewaumba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Satan is a great creature. Ameumbwa sasa hivi, ameasili ni ameumbwa. Kwa hiyo shetani, mapepo, si wapi, hayajifichi machoni pa nani? Kwa Mungu, kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaona. Ndio maana sisi Tunapoomba mipango ile inayopangwa na shetani tunaing'oa na kuiharibu hata kabla haijafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Bwana Roho Mtakatifu amekuja tushinde vita, tuishi maisha matakatifu, tuwapo hapa chini ya jua, wala tusi watu wa kukimbia kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu pale kuna kipindi walikuwa wanaomba kabisa mpaka mapepo yakakimbia. Walipotoka tena kwenda huko jamani, mapepo anani hawa watumishi wa Mungu tunakimbia, wamekuja kutufuata mpaka huko. Mapepo yanaongea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mahali pa kutisha, hapa ni mahali pa kuogofya kwa mapepo. Jina la Bwana libarikiwe. Hayawezi kuja hapa, yatakimbia. Na nyinyi mkiingia mitaani kama alivyosema mama hapa, kule Center House wa zone, yani huko lazima yatakimbia zaidi. Washangaa, jamani, jamaa, mbona tunakimbia na kufuata huku, tunakimbia na tufuata. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapewa nguvu za rohoni za kushinda. Huna haja kutumia akili yako, kutumia akili yako kusoma soma kwa ajili ya faida ya maisha hapa na nini. Lakini habari ya kufundishwa na Roho Mtakatifu ni mambo ya rohoni ndani kabisa. Halafu Roho Mtakatifu anakutia nguvu ya kushinda, kuishi maisha matakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Huwezi ukashinda kwa njia yoyote ile bila kuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Akasema utavikwa. Hapa ni sitaki kusoma kwa sababu sana. Luka 24 nani? 24:49. Anasema utavikwa nguvu. Utavikwa uwezo. Yaani haya maneno anasema the minute wanamaanisha kuna uwezo unakuja na kuvika wewe nguvu zako na uwezo wako wa kufanya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Unafanya kiroho. Unapofunikwa na hiyo nguvu za Mungu kutoka juu. Unavikwa. Yaani unavikwa rohoni, sio mwilini. Mwilini tukiona ni watu wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Hata chakula tunakula hicho hicho na wenzetu, lakini habari ya rohoni mtu mwingine kabisa. Ni mtoto wa Mungu ambaye amevikwa nguvu za kushinda kufanya kitu chochote hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oh. Twende tuone wanabatizwa na nani? Soma. Twende Matendo 2 mstari 32 33. Matendo 2 32 33.
Mbili sasa.
Yaani
Neno linasema Yesu huyo Mungu aliyemfufua, na sisi sote tu mashahidi wake.
Ndio.
Basi yeye akisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kiti hiki mnachokiona sasa na kukisikia.
Ndio. Twende mstari wa ngapi hapo? 2 hiyo soma 1 hadi mpaka 4. Hapo 2, 1 mpaka 4.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kwa uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hadi siku ilipofika ya Pentekosti, Yesu akiketi kwenye kiti cha enzi baada ya kufufuka, aliporudi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa na Baba mkono wa kuume Mungu wa mbinguni, anambia sasa Baba, mimi nimeshamaliza kazi kule duniani. Ile ahadi leo umesema iko wapi? Akapewa Roho Mtakatifu. Ndio ahadi ambayo Mungu aliahidi kuanzia Yoeli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akakitupa kitu ile kwenye watu 120 wakiwa chumba cha juu. Ndio hawa wanasema kwamba ulikuja upepo wa kasi ukakijaza chumba, na baada ya kukijaza ikaonekana kwamba una ndimi za moto zipo kwenye vichwa vimewakalia. Lakini hiyo ilikuwa ni kuonyesha agano la kale linapita la kuona. Jina la Bwana libarikiwe. Na anasema baada hapo Roho Mtakatifu akawaingia ndani yao, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ishara inaendelea mpaka leo. Jina la Bwana libarikiwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu amekuja kwa wale miaka 2000 iliyopita, lakini mpaka leo Roho Mtakatifu ukimwamini Yesu Kristo unajazwa na anakaa na wewe milele hapa chini ya jua. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
Nende haraka maana ile nilichokuwa nataka kufanya na muda vinapingana. Napambana. Soma nani? Yohana 14 mstari wa 16 17.
Yohana 14
Mstari wa 16 17.
mstari wa 16, neno linasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu hauwezi kumpokea, au mtambui wala umuone. Lakini wewe na mimi kwangu anakaa ndani yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Roho amekuja kukaa ndani yako wewe ambaye ni kanisa, ili ushinde majaribu ya duniani hapa, uishi maisha matakatifu ya ushindi, na bado wewe uende wapi? Mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa nimekuja sema na nina jumbe mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jumbe? Kuna ujumbe wa neno na ujumbe wa kazi. Na nimekuja kwa ajili ya kanisa lenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kanisa lenu. Ni vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa kwanza. Soma waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza. Ngoja. Petro. Andika. Petro wa kwanza 2:24 tafadhali.
Petro 2:24, neno linasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kupigwa kwake mliponywa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ujumbe wa kwanza. Na unataka niufanyie kazi. Na wewe. Tulishafanya kazi na watu wachache lakini haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi. Jina la Bwana libarikiwe. Nitoe ushuhuda wangu mwenyewe. Siku moja niko nyumbani pale. Nimeenda kazini. Na nataka kueleza kwa nini nasema hivyo. Nimeenda kazini. Nilikuwa nacheza cheza mpira. Sasa nikasema ngoja nifanye mazoezi. Kwa nilikuwa mazoezi ya lazima asubuhi nicheze, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nacheza cheza mpira, kwa mazoezi mambo madogo sana kwangu. Nikaanza kufanya mazoezi. Nikaona kwamba nina stable kwa mguu mmoja na nguvu. Kajaribu guli bana unakubali. Nikasema ngoja nijaribu nione. Fanya hivyo. Nasikia nakata. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kidogo tu. Nikasema hivi nimeumia kweli? Hebu ngoja nijaribu tena mara ya pili. Hivi. Nasikia maumivu yanakata, yanaongezeka. Sasa hapa nimeumia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Just simple as that. Kwa kiasi kidogo kama hivyo. I took 6 months nimelala. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kitu cha kweli. Miezi 6. Yaani nalala ni, yaani nakula, nalala siendi kazini. Miezi 6. Nakata. Chakula cha chini dawa ndio nataka kufa kabisa, dawa inakataa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kuona kwamba yale matatizo unayopata sengine ya wachungaji, usifikiri wao sio akaleta majibu ya haraka, yaani mambo ya Mungu yaache, mwachie Mungu. Mimi nilipigwa miezi 6. Na katika miezi 6 kuna kipindi nimeugua mpaka nikaona mwili wa rohoni. Wachache kama wamepata kuona. Mimi nikitaka kulala, nalala mwili wa nje kwanza. Mwili wa rohoni nasikia kabisa. Jamaa anapoongea namsikia. Baadaye nalala mwili wa ndani niunganishe. Nikitaka kuamka, naamka kwa mwili wa ndani kwanza. Huku nje bado nimelala, lakini mtu akiongea namsikia. Jina Bwana libarikiwe. Baadaye naunganisha mwili wote na kwako mara moja. Sasa hivi sioni ule wa ndani umeungana, yani nikitaka kulala nalala full suit. Nikitaka kuamka naamka full suit. I think it's the same. Hata wewe inakuwa hivyo. Huko mwili wa ndani mimi nimeona kabisa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini nimeona katika miezi 6 na ugua wala sijui sababu ni nini. By then mimi ni mchungaji pia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikamwita mchungaji mmoja, baba akawa anaitwa Kajema. Kajema bwana njoo tuombe, anakuja tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Tuomba. Tunaambia hivi bwana tuombe mimi nipone. Si miezi 6 jamani nimekuwa mimi. Lakini hapo nimeanza tu miezi 3 nimeanza kwa kulazimisha. Omba bwana nipone. Mchungaji anasema hapana, tuombe mapenzi ya Mungu yatimie. Nikaona sasa.
Wewe Bwana, mapenzi mimi nazidi kuumia, mapenzi gani haya? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Bwana Mungu akipanga kitu inakuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe takatifu. Nataka kuonyesha kwamba yani anapopata watumishi wa Mungu, nimeacha kuandika andiko pale sasa. Yaani ametuwekea kielelezo. Hapa tunasoma hapo nani Petro hapa. Unajua yake nani? Ametuachia kielelezo. Yeye alipotukana hakujibu. Alipotishwa wala hakunani, alijikabidhi kwa Mungu kwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata sisi watumishi wa Mungu wanapitia mahali ambapo ni kwa kusudi la Mungu. Na kama adui akionea anakemewa anatoka nje. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ninachotaka sasa hivi, mimi nilikuwa nalia, nikwambia, nilianza kuomba. Na stua hapa nikipigia magoti. Huyo Mungu mbona anaponya? Kinachoendelea ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kuomba najishusha machozi. Yaani hata hiyo nani inataka kuloa. Bwana Yesu asifiwe. Stua. Maji unaona kabisa maji. Kisha nilia Mungu mbona unaweza? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nimechukua miezi mingapi? 6 sana. Lakini kwanza nikwambia kabla jambo niliona. Ndio kwenye helicopter. Watu nikakuwekea helicopter ikaingia kwenye shimo. Yaani ikaenda chini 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 pale katika panda juu. Kutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ninachotaka kusema ni hivi, ni wakati mzuri kama kanisa, ndio mimi nimetumwa tumuombee mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe. Pia kwa ajili ya mchungaji, maombi yako yatafanya kazi, yataleta uponyaji kwa ajili ya mchungaji wako. Nani mchungaji wangu? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe takatifu. Oh. Niona sana kata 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 Roho Mtakatifu ndani yetu. Sasa hivi muendee Mungu, ukimwomba Mungu mponye mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni mchungaji wetu, ni baba yetu. Maombi yako ni ya muhimu sana kwenye kiti cha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na baadaye nitakuletea maombi mengine. Yaani hii ni semina ya kazi. Sema semina ya kazi. Sio ya kusikiliza tu, ni ya kazi. Kazi yenyewe unafanya mimi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Labda ni haraka haraka nyingine. Taeleza baadaye. Tusimame. Taeleza baadaye. Tunasoma andiko kwamba kwa kupigwa Yesu Kristo sisi tumepona. Yaani kwa kupigwa Yesu mchungaji amepona. Yaani hebu tumlilie Mungu. Juzi nilikuja Ijumaa na yeye hapa. Lakini sasa kwa mchungaji hapo hajasimama mseme. Jina la Bwana libarikiwe. Akupe kazi katika kazi yako ubarikiwe, katika shughuli yako yote ubarikiwe. Uwe na fedha, uwe na mali. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mali wewe utatoa hela mchango wa kujenga nyumba hii. Nyumba hii haitoshi. Mimi nasema ujenzi, sijui ni ujenzi wa nini sielewi. Lakini nyumba hii haitoshi, tunaomba watu waje wengi, nyumba hii haitoshi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunataka kujenga nyumba yenye utukufu wa Mungu mkuu. Sio kama huu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwenye kujenga ni wewe ambaye utapewa fedha, mali yoyote na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natafakari asubuhi. Niseme nisiseme? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale wamepewa na shetani kwa wizi. Tena wanazipata kwa ibada za wizi. And then how about you? Wewe ambao unamwabudu Mungu aliye hai. Na yupo ndani yako. Yaani wewe fedha Mungu anazileta kwako. Fanya kazi, jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Mungu ameamuru yeye mwenyewe, jina la Bwana libarikiwe. Hata mwenyewe amefanya kazi. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni haki yako unapewa na baba yako wa mbinguni. Na huyu ni Mungu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Sisi baba yetu sisi tuna wao tunaitwa ni wabaya. Yaani tuna asili ya ubaya kawaida hiyo hivyo dunia. Lakini Mungu aona ni mwema kwetu. Anapenda kupe wewe. Urithi vitu kama hivi. Unarithi duniani na baba zetu Ibrahimu sana kwa watu kama kitu matajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Mungu ametuma mfano. Kwa hata wewe unapaswa uwe na mali, uwe tajiri, uwe nani. Ni haki yako. Na baada hapo ukiwa unajenga kanisa unachonge, unatoa kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya kanisa, yaani unashiriki kazi ya Mungu, ujenge ufalme wa mbinguni kwa mali zako. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa nguvu.